Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, karibu na Isalai Maleku Nyarugusu Bunagana imeshaini kweli kweli. Hii ni dabi ambayo muda mwingine tunakaa muda mrefu bila kuiona, lakini ligi mbili hizi ambazo zinatamatika na hii leo JRS Cup AB3 Abe dhidi ya timu ya Ghetto Boys wapo kwenye shamra shamra za kuweza kuwakaribisha mmoja kabisa mwingine, mwenyeji akiwa ni Ghetto Boys wa mchezo huu. Mimi ni Captain Eli Milagroso na karibu sana kwa ajili ya kushuhudia show ya kibabe ambayo inazikutanisha miamba miwili hii, timu ya Ghetto Boys dhidi ya timu ya AB3 ABAILLE. Like, comment, share, subscribe Marechal TV kwa ajili ya update zetu ambazo zinaendelea kujiri ndani ya uwanja huu wa Bunagana. Kumbuka ligi ya watoto wadogo Championship, AB3 walikuwa wanakutana moja kwa moja na timu ya Ghetto Boys ndani ya kundi la Jashe Bilombe na timu ya ABE Simba, na wote wawili wakawa wamebaki kwenye hatua ya makundi moja kwa moja, hawakupata fursa ya kuondoka, na huu utakuwa ni mtanange ambao ni wa upinzani kweli kweli na mtanange ambao unakata na shoka kweli kweli. Like, comment, share, subscribe, update zetu ambazo kila siku zinajiri, wewe wa kwanza kupata burudani safi kweli kweli. The Orange ambao ni AB3 ABAILLE, lakini the Grand White ni pamoja na timu ya Ghetto Boys. Yes, karibu sana na hujambo. Bunagana imeshine kweli kweli, na hii itakuwa ni moja kati ya dabi ambazo ni za wakata nyasi, the Orange dhidi ya timu ya Ghetto Boys ambao ni the Green White, na itakuwa ni show ambayo ni ya kibabe kweli kweli. Ghetto Boys ambao ni wenyeji wa mchezo, na moja kwa moja JRS Cup raundi ya 4 moja kwa moja wanawakaribisha timu ya Abe ambayo ni Manyuki wa kaskazini mashariki mwa kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu ambao wanapatikana ndani ya kata nzima ya Makere, ikiwa ni wilaya ya Kasulu, ikiwa ni mkoa wa Kigoma, na huu ni ukanda maziwa makuu Afrika Mashariki na Tanzania. Igwena ini Marechal TV, like, comment, share, subscribe. Captain Eli Milagroso, na nyuma ya kamera anasimama Fuvu Guy Brighton, anachukua kabumbu na anaianza kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Asokolo Valeri fundi wa kabumbu anamtafuta Nkeshima na Jamari, mchezaji wa zamani wa timu ya Miracle Football Club. Amani Seifu Kashindi penyeza ball Dibal Duza anakutana na Penjo Project na amecheza mazambi chara akimchezea Kickson Akomba fundi wa kabumbu. Faulu ya kwanza kabisa wanacheza mazambi Ghetto Boys. Free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ghetto Boys. Wazee wa Penjo Project walijaribu kwanza kuonyesha miradi ambayo inaanza mapema tu. Anasimama kiungo punda fundi wa kabumbu Kickson, cheza sifuri. Sumail ajaribu kuficha mali ile, cheza ndivyo sivyo, anacheza katikati kule, anaweka katikati, jaribu kutana golikipa moja kwa moja, cheza ndivyo sivyo. Joakim anaacha kisigino, weka bali katikati, inapita, cheza ndivyo sivyo, off target. Hey! Kiwa mpira wa maajabu kutana Fred jaribu kupishana na gari la mshahara, lakini likawa limetokomea pasipojulikana na kabumbu ikawa ni off target. Mpira ambao umeanza kwa spidi kweli kweli, show imeanza kuwa ya ubabe kweli kweli, show imeshine. Wanaanza sifuri, Benton Diedonen weka boli katikati, Joakim Sumail jaribu kukanda Kaskile fundi wa kabumbu, cheza sifuri, Wilonja Kitungano anamwekea fundi mzee wa left foot Yela Machumbe, na mchezaji bingwa mara moja huyu wa ligi daraja la kwanza, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya D City, mzee ambaye anatumia vizuri mguu wa dhahabu, fundi kweli kweli. Anaanza pembeni pale, cheza vizuri Kaskil kwenye njia za kupita, Yela Machumbe anaukanda katikati, anajaribu kumwonyesha wazungu, anaweka cross katikati kule, anakataa Mbonye, weka pembeni Valeri Ngoi, geuza uwanja huku anamtafuta Amani Kashindi safe. Cheza Dennis Ekela, super maestro, baba mwenye nyumba, mali na kubali, weka katikati safe, cheza Valeri, weka shuti kule. Hey! Pressure zina wapanda na zinashuka, mali itakuwa tu ni goal kick. Amekutana face to face, lakini ilikuwa ni pressure kubwa kweli kweli, na Ukisikia mtoto hatumwi dukani ni moja kati ya michezo ambayo tunaendelea kushuhudia, mchezo ambao una utofauti na mchezo wa kawaida. Sumail Air Safe anaanza katikati ya uwanja, anakataa hatari Nkeshima na Jamari Kickson, poteza mali Dibaldus Kashind. Saif alijaribu kucheza mali Amani, lakini akafanya bloku tayari. Kwa hiyo arusha katikati huku anakataa Gikson tena, mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Ghetto Boys. Kaskil poteza mali ile, cheza vizuri sana mali inakubali. The Orange wanamiliki kabumbu na wana shine nayo, weka pembeni vizuri. Garinacho anamwekea fundi Yela Machumbe, mzee wa left foot, anaangalia uwanja umekaa vipi, anamwaga Majalo katikati, anakataa Joseph Mbonye. Sumail Benton Die weka boli pembeni, Yaho Yaho Mwange Leonard anagonga kofi katikati, Joakim anazuia mali lakini mpira umezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Valeri anacheza ndivyo sivyo, na mali imezama nje ile. Benton Joakim fundi wa kabumbu Sylvester cheza Benton anaweka cross katikati, anakataa Wilonja Mwange Leonard Yaho Yaho Joakim Sumaili anamiliki kabumbu. Sumaili Joakim anakata uwanja vizuri, anamwekea kwenye njia za kupita, cheza ndivyo sivyo. Kickson para nayo mali, anamwaga Majalo katikati. Kickson jaribu kucheza Sumaili Joakim, mali imeenda ndivyo sivyo. Sylvester Kakozi fundi wa kabumbu, baba mzazi, baba cheza boli katikati kule, anakataa tayari. Amani safe Dali, ajaribu kumwekea huku Dibaldus, lakini maji amezidi unga na kabumbu anayo Sumaili Deza Pididi, cheza katikati Benton
Kwa nani hapa pembezoni mwa uwanja kijana Jose
Giri, cheza katikati vizuri Garnacho Yoro Fernandez mwekea Kickson kabumbu kwenye njia za kupita, maridadi sana Sylvester, maridadi kabumbu inakubali. Wow, fantastic playing but the ball is going the wrong way. Dibaldus anaangalia vizuri, anaondoka na kabumbu. Dibaldus anageuza uwanja, Sep Iela Machumbe fundi wa kabumbu, maridadi sana Yonagai Brighton, Yonagai Brighton cheza ndivyo sivyo, hatari kwa lango ya timu ya Bay, cheza ndivyo sivyo, anaondoka na kabumbu, anacheza katikati kule, wow, nje, ni corner kick, ni kona ile, ni kabumbu ambayo ina pressure za aina, lakini ni kabumbu ambayo mechi ya namna hii unaipata wapi? Pasipo kushuhudia ligi ya Afren hapa kambini Nyarugusu, ikiwa ni JRS, lakini chini ya usimamizi wa Afren. Subiri tuone, fundi anaumwaga katikati kule, Imo from corner to corner, cheza vizuri sana golikipa PDD air save Sumail. Anakuwa ni kona ya pili ya mfululizo anapata timu ya Ghetto Boys, na subiri tuone, anaichopa katikati, badili mpigo, cheza Dennis Ekela, hatari kwa lango ya timu ya Abe, weka cross kule, super save. Huyu ni save Deza Sumaili PDD, cheza vizuri sana Wilonja Kitungano. Kickson anawekea fundi wa kabumbu Sylvester Kakozi. Kickson wanahatari Mbonye Joseph. Kickson amewekea Sylvester Kakozi kwenye njia za kupita, penyeza na kabumbu Cloud, tafuta kwenda, unaenda wapi Cloud? Kakozi Sylvester fundi wa kabumbu, mguu wa kushoto wa dhahabu. Cloud anamwekea tena Sylvester Kakozi, anakutana na Valerie na mali itakuwa ni goal kick.
Tro Ekela anamwanzia golikipa Maguru, golikipa wa zamani wa timu ya Onze la Pili na timu ya Jashe Bilombe. Anaangalia uwanja, anaweka katikati kule Mwange Yaho Yaho Leonard Asokolo anawekea Wilonja Kitungano, cheza katikati ya uwanja, anakataa Yaho Yaho Mwange. Joakim Sumail Kante anakata umeme vizuri. Yela Machumbe Xavi anaweka cross katikati kule, Asokolo anaicheza katikati, Guy Brighton anayo mali Deza PDD Air save, anamwanzia huku pembeni Kikson Masudi Pretre Akomba. Kikson anamwaga majalo katikati kule kumtafuta Yoro fundi wa kabumbu Garinacho Fernandez anamchezesha vizuri Kakozi mzee wa left foot katikati ya uwanja. Cloud ataikwa lango ya timu ya Ghetto Boys, anakutana na Dennis Maestro, baba mzazi, baba chukua mali kwa utulivu. Kante chukua mali ile, cheza vizuri sana Dibaldus. Kante relax, anampiga chenga, anamwambia just come on, cheza bado anayo kabumbu na tayari mali imezama nje, itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya AB3 ABAILLE. Masudi Akomba Pretre cheza katikati kule, Yoro relax na kabumbu anamwekea Cornelio kwenye njia za kupita, Mwange Leonardi Yaho Yaho cheza boli katikati, Dennis baba mzazi, baba mwenye nyumba, cheza vizuri sana Dibaldus. Benton Dieudonné anageuza uwanja vizuri kama mke kitandani hivi. Kikson Masudi Pretre Akomba anaangalia uwanja, anasema nicheze wapi? Amani Luundo anapoteza mali. Valeri Yona Brighton Mbonye chezea Mazambi na ilikuwa ni foul free kick. Amecheza ndivyo sivyo, ametoka nyuma wakati Yona Guy Brighton alipojaribu kucheza mali ile. Anaanza upande wa pili, Amani Kashindi Saif
Amani ana mpira, anaangalia penalti. Kocha anamwambia bwana,
angalia uwanja vizuri, cheza ndivyo sivyo
hapa mimi niko kikazi, anasema
na cheza kiri katikati kule, Sumail cheza vizuri sana Yoro Nkeshima na Jamari anakataa Kante Asokolo cheza ndivyo sivyo. Mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Abei. Kikson anamwanzia Giri Joseph Mbonye anaurudisha katikati ya uwanja akijaribu kumtafuta golikipa Air save. Cheza katikati kule, boli inapita, lakini mabeki wa timu ya Ghetto Boys wanacheza wakiwa na utulivu hali ya juu, lakini hawana pressure zile. Wilonja Kitungano Machumbe Yela anayo kabumbu, watu wanatambaa tu. Kaskil anaiweka katikati kumtafuta Xavi, lakini Benton Die tayari anachukua kabumbu ile na anaucheza nje. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Possession ya mpira ikiwa ina level, lakini nafasi bado. Fundi wa kabumbu anamwogesha mafuta Kaskil Valeri, huyu ni fundi wa kabumbu huyu, anaokoa Joseph Giri Joakim, cheza Nkeshima na Jamari Kaskil Die Benton Cornelio Kante Valeri Yona Brighton anafuata mali ile, PDD anachukua mali ile na anamwanzia moja kwa moja Die Benton, anaangalia uwanja vizuri. Benton relax, anamwekea Yaho Yaho Mwange Leonard. Mali imezama nje na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya The Orange. Sylvester Kakozi baba mzazi, Sumail Joakim cheza sifuri, anaokoa Amani Wilonja, ni Wilonja Kitungano na Valeria anaucheza nje. Kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya The Orange.
Wanaanza tayari Valeri na Joakim anakata umeme vizuri na mali mezama nje tena. Subiri tuone the Orange Yaho Yaho Leonardi Teacher Mwange Jamba ficha mali ile, anamkaanga vizuri Iela, poteza mali ile, cheza mazambi chari Xavi, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ghetto Boys. Subiri tuone maamuzi ya free kick yatasema nini. Dieudonne Benton anasimama nyuma ya mpira akisubiri kipenga cha moto kilie, wakati bado milango ni migumu. Anamwaga cross katikati kule, anakataa Dibalduz. Subiri tuone Sylvester Kakozi Jamba geuza uwanja kama mwanamke kitandani hivi. Yoro Fernandez Garnacho peleka mbuzi Itombwe kule, anaupenyeza katikati, anaokoa Aman Kitungano. Asokol cheza ndivyo sivyo. Sylvester Benton Die Akikson Masudi cheza Cornelio Amani Saif Kashindi anasindikiza mali ile, Yoro anautafuta kwa tochi na itakuwa ni goal kick.
Baloni hapa sio pale.
Na itakuwa ni goal kick. Anachukua Ngabire Ariseti Maguru, anageuza uwanja, anamwanzia Nkeshima na Jamari. Alikuwa ni nahodha huyu wa timu ya Miracle Football Club. Relax kweli kweli, anamwaga Majalo katikati, anakataa Die Benton Jamba, cheza sifuri Benton Dieudonne anamwekea ele Professor Mwange Leonard Yaho Yaho, cheza ndivyo sivyo, anachukua Nkeshima na Jamari, cheza pembeni kule Wilonja Kitungano anaweka cross Majalo katikati, waogelee kama kambare, lakini amekataa. Valeri anamwekea fundi wa kabumbu Iela Machumbe, fundi wa kabumbu anaogesha kabumbu mafuta tu, anacheza katikati, anaokoa Benton Kaskil amemwaga cross katikati, no one is ready to play. Cheza ndivyo sivyo, Kashindi safe Amani mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Weka katikati kule Sebo Kante Cloud Super Dennis Ekela, baba mzazi, baba uwanja kama wa baba yake hivi. Cheza ndivyo sivyo, cheza foul na subiri tuone foul. Cheza mazambi kule
Wamekwenda kucheza ndivyo sivyo, watu wawili wamekwenda kumia na mwamuzi anakwenda kuita madaktari
akinake akinake
na madaktari watafanya kosa.
Akinake baba yaka Tro Ekela anamwanzia golikipa Maguru, golikipa wa zamani wa timu ya Onze la Pili na timu ya Jashe Bilombe. Anaangalia uwanja, anaweka katikati kule Mwange Yaho Yaho Leonard Asokolo anawekea Wilonja Kitungano, cheza katikati ya uwanja, anakataa Yaho Yaho Mwange. Joakim Sumail Kante anakata umeme vizuri. Yela Machumbe Xavi anaweka cross katikati kule Asokolo anaicheza katikati, Guy Brighton anayo mali Deza PDD Air save anamwanzia huku pembeni Kickson Masudi Pretre Akomba. Kickson anamwaga Majalo katikati kule kumtafuta Yoro fundi wa kabumbu Garnacho Fernandez anamchezesha vizuri Kakozi mzee wa left foot katikati ya uwanja. Cloud ataikwa lango ya timu ya Ghetto Boys, anakutana na Dennis Maestro, baba mzazi, baba chukua mali kwa utulivu. Kante chukua mali ile.
Cheza vizuri sana Dibaldus Kante, relax, anampiga chenga, anamwambia just come on. Cheza bado nayo kabumbu na tayari mali imezama nje, itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya AB3 ABAILLE. Masudi Akomba Pretre cheza katikati kule, Yoro relax na kabumbu anamwekea Cornelio kwenye njia za kupita, Mwange Leonardi Yaho Yaho cheza boli katikati, Dennis baba mzazi baba mwenye nyumba cheza vizuri sana Dibaldus. Benton Dieudonné anageuza uwanja vizuri kama mke kitandani hivi. Kikson Masudi Pretre Akomba anaangalia uwanja anasema nicheze wapi? Amani Luundo anapoteza mali. Valeri Yona Brighton Mbonye chezea mazambi na ilikuwa ni foul free kick. Amecheza ndivyo sivyo, ametoka nyuma wakati Yona Guy Brighton alipojaribu kucheza mali ile. Anaanza upande wa pili, Amani Kashindi Saif
Amani ana mpira anaangalia penalti. Kocha anamwambia bwana,
angalia uwanja vizuri, cheza ndivyo sivyo
hapa mimi niko kikazi, anasema
na cheza kiri katikati kule, Sumail cheza vizuri sana Yoro Nkeshima na Jamari anakataa Kante Asukulu cheza ndivyo sivyo. Mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Abei. Kikson anamwanzia Giri Joseph Mbonye anaurudisha katikati ya uwanja akijaribu kumtafuta golikipa Air Save. Cheza katikati kule, boli inapita lakini mabeki wa timu ya Ghetto Boys wanacheza wakiwa na utulivu hali ya juu, lakini hawana pressure zile. Wilonja Kitungano Machumbe Yela anayo kabumbu, watu wanatambaa tu. Kaskil anaiweka katikati kumtafuta Xavi, lakini Benton Die tayari anachukua kabumbu ile na anaucheza nje. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Possession ya mpira ikiwa ina level, lakini nafasi bado. Fundi wa kabumbu anamwogesha mafuta Kaskil Valeri, huyu ni fundi wa kabumbu huyu, anaokoa Joseph Giri Joakim, cheza Nkeshima na Jamari Kaskil Die Benton Cornelio Kante Valeri Yona Brighton anafuata mali ile, PDD anachukua mali ile na anamwanzia moja kwa moja Die Benton, anaangalia uwanja vizuri. Benton relax, anamwekea Yaho Yaho Mwange Leonard. Mali imezama nje na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya The Orange. Sylvester Kakozi baba mzazi Sumail Joakim cheza sifuri, anaokoa Amani Wilonja, ni Wilonja Kitungano na Valeria anaucheza nje. Kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya The Orange. Wanaanza tayari Valeri na Joakim anakata umeme vizuri na mali mezama nje tena. Spetone The Orange Yaho Yaho Leonardi Teacher Mwange Jamba ficha mali ile, anamkaanga vizuri Iela, poteza mali ile, cheza mazambi chari Xavi, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Ghetto Boys. Lakini hatari wanaanza, ilikuwa ni fair challenge die Suma Payton cheza sifuri kwake Air Safe Air Plan anageuza kumtafuta Mwange Leonard Yaho Yaho Professor Teacher cheza vizuri sana Garnacho offside, na itakuwa ni offside ya tatu, anashikwa Mchezaji Garnacho Fernandez Adebayo
Moja kwa moja kuelekeza katika lango la timu ya AB3 ABAILLE.
Yela Machumbe Xavi ficha mali ile
Mpira pale kwa makini kweli kweli, kwamba vijana wetu Ghetto Boys wapo viwango
Wilonja nipe nikupe Kaskil kwa nafasi ni ball shindwa nafasi cheza ndivyo sivyo, na iko ile nafasi ambayo
Babu yeye ni mkubwa sana.
Garnacho mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Kickson
Elocho anachukua mpira pale.
Dibaldus anauchop katikati, hakuna mtu.
Jana Elocho amekwenda kucheza ndivyo sivyo, goalkeeper amekwenda kuchukua.
PDD air save
Zangu na mimi
cheza tari Nkeshima na
pande zote mbili milango haijakwenda kufunguka.
Wilonja Itungano Kaskil Yela Machumbe Cloud anakata umeme Jamba geuza uwanja upande wa pili huku Ekela kweli kweli. Sylvester Kakoze anawekea Garnacho Fernandez kwenye njia za kupita hata kwa lango la timu ya Ghetto Boys. Anajaribu katikati Sylvester nje. Ni mmoja wa wachezaji ambao wanacheza kwa utulivu wa hali ya juu, lakini mipira yote ya deposit anacheza kwa pressure kweli kweli. Kakozi huyu Sylvester, na wanakaribia wanaanza kufanya mabadiliko timu ya Ghetto Boys. Valeri, dakika ikiwa ni 43 ya kipindi cha kwanza, Ghetto Boys 0 Abe 0. Kaskil wow, gongwa pesi ya doba kule Machumbe Yela. Kaskil combination imekaa Machumbe Yela, mzee wa left foot, geuza uwanja, anamwaga cross katikati, Yola Kickson anakosa mali ila icheza Kickson na anasema no corner kick.
Kocha anakwenda kugaragara na kusema kwamba
Sema weka chini kule, goal kick sio corner why?
Nafasi nyingi sana.
Sijui anashuhudia macho yangu kama anavyoshuhudia referee. Kickson anauanza tena, anacheza pesi Maharage na mpira umeenda nje. Kaskil mwachia Kashindi safe Amani anakata wewe vizuri Jamba.
Kwenda kuruka kwa
Cornelio Jamba Clouds wanakata umeme vizuri na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha faida ya timu ya The Orange. Wanafanya mabadiliko timu ya Ghetto Boys, anatoka Amani Safe Kashindi na nafasi yake inachukuliwa na Ramos Rafael.
Inakwenda kuchukuliwa na kijana Amos, ndio anakwenda kuidhibiti pale, anavalia jezi namba 20 mgongoni.
Cloud Kanacho
Jezi namba 18 mgongoni.
Cornelio geuza uwanja yaho yao El Professor Mwange Leonard weka boli katikati kule Kanacho Tennis anakataa, anaanza tari Itungano Wilonja Kaskil Xavi ni perekupe Kitungano.
Bado ana mpira mgongoni.
Hawa wanacheza mpira wa kulipwa Ghetto Boys, cheza ndivyo sivyo. Valer Ngoi Yaho Yaho Keshimana Jamari anageuza uwanja Itungano Kaskil inakubali Xavi poteza mali Yaho Yaho Sumail Johakim mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya The Bees. Mali anayo Yako Yako Mwange Leonard Kakozi Silvester anabaki kule Silvester Kakozi wao watari kwa lango la timu ya Ghetto Boys, anaweka cross katikati, Kante anakataa na offside. Na tayari zimeongezwa dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mimi ni Captain El Milagroso na nipo live show ya Kibabe JRS, na ni mchezo ambao ni wa knockout Abetwa Abe dhidi ya timu ya Ghetto Boys. Cheza vizuri sana Kaskil Kitungano Wilonja katikati ya uwanja anapima vipimo vya gauni vinakubali. Wa maridadi sana Sylvester Ngoi Valeri relax na kabumbu Ghetto Boys kama wanatoka Barcelona hivi. Wow, maridadi sana, weka katikati kule, lakini amecheza ndivyo sivyo, na itakuwa tayari ni goal kick. Airplan anaanza katikati na tayari anaanza Jamba, cheza ndivyo sivyo. Yoro mali mezama nje tayari itakuwa ni mali ya kurusha faida timu ya Ghetto Boys. Anaanza katikati ya uwanja Keshima na Jamari, cheza katikati ya uwanja Xavi Kaskil kwenye njia za kupita anawekea Yona Kai Brighton, lakini offside. Alikuwa tayari amejenga banda Guy Brighton wakati akipokea pesa kutoka kwake Asukolo na Giri anamwangalia Benton Dien anamwambia just take the ball there and start it. Wanaanza tayari Die Benton Jamba, Die Benton mali napita ile, lakini Ramos Rafael Okwa Jahadhi cheza vizuri sana Dibaldus. Kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya The Orange. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Bunagana, ikiwa ni suluhu ya bila bila, Ghetto Boys 0 Abetra 0. Mimi ni Captain El Milagroso Fuf nyuma ya kamera, na hii ni Marechal TV. Tukutana kipindi cha Lala Usalama na show. Anamwekea fundi Yela Machumbe, mzee wa left foot, anaangalia uwanja umekaa vipi, anamwaga Majalo katikati, anakataa Joseph Mbonye. Sumail Benton Die weka boli pembeni, Yaho Yaho Mwange Leonard anagonga kofi katikati, Joakim anazuia mali, lakini mpira umezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Valeri anacheza ndivyo sivyo, na mali imezama nje ile.
Kwenda kuchukua mpira pale kijana Jose.
Benton Joakim fundi wa kabumbu Sylvester cheza Benton anaweka cross katikati, anakataa Wilonja Mwange Leonard Yaho Yaho Joakim Sumaili anamiliki kabumbu. Sumaili Joakim anakata uwanja vizuri, anamwekea kwenye njia za kupita, cheza ndivyo sivyo. Kickson para nayo mali anamwaga Majalo katikati, Kickson jaribu kucheza Sumaili Joakim mali mena ndivyo sivyo. Sylvester Kakozi fundi wa kabumbu, baba mzazi baba, cheza boli katikati kule, anakataa tayari. Amani safe Dali, ajaribu kumwekea huku Dibaldus, lakini maji amezidi unga na kabumbu anayo Sumaili Deza Pididi, cheza katikati Benton
Jose kwa nani hapa pembezoni mwa uwanja kijana Jose
Giri cheza katikati vizuri, Garnacho Yoro Fernandez mwekea Kickson kabumbu kwenye njia za kupita, maridadi sana Sylvester, maridadi kabumbu inakubali. Wow, fantastic playing but the ball is going the wrong way. Dibaldus anaangalia vizuri, anaondoka na kabumbu.
Dibalduz anageuza uwanja, Seb Iela Machumbe, fundi wa kabumbu maridadi sana. Yona Guy Brighton, Yona Guy Brighton, cheza ndivyo sivyo, hatari kwa lango ya timu ya Abei, cheza ndivyo sivyo, anaondoka na kabumbu, anacheza katikati kule, wow, nje, ni corner kick, ni kona ile. Ni kabumbu ambayo ina pressure za aina, lakini ni kabumbu ambayo mechi ya namna hii unaipata wapi? Pasipo kushuhudia ligi ya Afren hapa kambini Nyarugusu, ikiwa ni JRS, lakini chini ya usimamizi wa Afren. Subiri tuone, fundi anaumwaga katikati kule, Imo from corner to corner, cheza vizuri sana golikipa PDD air save Sumail. Anakuwa ni kona ya pili ya mfululizo anapata timu ya Ghetto Boys, na subiri tuone, anaichopa katikati, badili mpigo, cheza Dennis Ekela, hatari kwa lango ya timu ya Abei, weka cross kule, super save. Huyu ni air save Deza Sumaili PDD, cheza vizuri sana Wilonja Kitungano Kickson anawekea fundi wa kabumbu Sylvester Kakozi. Kickson jaribu kuondoka vizuri, mali na kubali, cheza katikati kule, anakataa vizuri sana Valeri Cloud anaondoka na mali, jaribu kumwaga maji pembeni kule, Yela Machumbe anakataa, cheza vizuri sana Yona Brighton Guy anamwekea Sebo Mtambala Kante, anaweka cross katikati kule, Mbonye Joseph Jamba ondoka na mali, fundi Yela Machumbe, baba mzazi, left foot ambayo ni amana kweli kweli. Asokolo relax na mpira, mwaga Majalo katikati, cheza vizuri sana air save. Kante anazuia, anaucheza katikati, mali inakuwa ni off target. Mpira ambao ni una pressure kweli kweli, moja kati ya mechi ambazo ni za ushindani mkubwa kweli kweli, mechi ambazo unajiuliza mechi kama na hizi unazipata wapi hizi? Air save Desire Sumail, golikipa PDD fundi wa kabumbu anaanza uwanja katikati huku kumtafuta Kickson. Mali tayari imezama nje huku na itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Ghetto Boys. Amani Saif Kashindi cheza katikati kule, Dibaldus penyeza na kabumbu, anakutana na Cornelio na tafsiri inasema amecheza mazambi. Cornelio anamwambia unacheza nini brother, football is a fair play game, is not a war. Na hii sio vita, ni mchezo wa amani na furaha. Tisa air save golikipa PDD Sumail simama nyuma ya mpira, anaanza katikati ya uwanja, jaribu kumtafuta Cloud, lakini Saif Kashindi Omari Amani anacheza mali nje ile. Itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Manyuki hawa. Kickson Akomba fundi wa kabumbu Pretre Masud anamwanzia moja kwa moja Cloud, cheza sifuri tena Kickson Masudi mwaga Majalo katikati, Yoro anapeleka mbuzi Tombwe kule, anayo mali bado anakutana na Valeri. Well done, cheza vizuri Kickson katikati ya uwanja Jamba, cheza vizuri Cornelio anakataa, arudisha uwanja upande wa pili. Cloud anamwekea Kickson Lupaso, maridadi sana, anacheza Kickson nje. Well done but it's off target. Na jaribio la pili wanaanza wanapata timu ya The Orange ambao ni Manyuki wa Mashariki Kaskazini hawa, wakiwa na magolikipa wote wawili wanajibu mashtaka vizuri.
Nkeshima na Jamari anapokea pesa kutoka kwake Ngabire Aniset. Kaskil Jamba cheza Ismail Joakim jaribu kukanda mpira ule, fair challenge Valeri Kante Amani Saif Kashindi aweka katikati, Yona Guy Brighton na kwenye lango la timu ya Abe, offside.
Mwamuzi anasema bwana tuliza mpira. Subiri kidogo tuangalie. Endapo mchezaji atakwenda kupata dozi ya kwanza.
Wanaanza Masi. Masi inaweka katikati kule, mali inapita, pango sio matumizi. Cloud Joakim Sumail mwekea vizuri Garnacho, hatari sana huyu, ondoka na mali Garnacho, ataka kwenye lango la timu ya Ghetto Boys, cheza katikati vizuri, anakimbia wapi Joakim Sumail? Ramos Asokolo anaangalia uwanja vizuri, Masi cheza vizuri, chezewa faru na Jamba. Kocha anamuuliza mbona unacheza mipira ambayo inaweza ikawauisha watu
Chelsea.
Kisha anamwambia kilugha, Masi unapana mipira ya aina gani? Kumbuka kocha ni Mkorea huyu wa kaskazini, lakini mwaga cross katikati, golikipa PDD anaangalia mali ile na ameituliza kweli kweli, anamwanzia Kickson Masudi Pretre Akomba Relax na Kabombo anacheza kumtafuta Joakim Sumail, yuko mbele Nkeshima na Jamari na anaicheza sifuri kwake Ngabire Aniseti, golikipa Maguru geuza uwanja vizuri. Ramos amekanyaga nyoka na mali mezama nje ile.
Abesha.
Kickson cheza Cloud, Kickson chop katikati, cheza vizuri sana Cloud, anayo mali bado Cloud, geuza uwanja huku Karacho acheza Garnacho, super save ya Ngabire Aniseti Maguru, maridadi sana, ilikuwa ni on target ile. Garnacho ni chachu kweli kweli, mchezaji mwenye umri mdogo lakini ana skills za kutosha, anaibeba AB3 ABAILLE jioni ya leo na anajaribu kuonyesha viwango vya hali ya juu. Akishika mpira tu watu wanahaha, anawapeleka mpaka Itombwe kote kule wanafika, wanapenyeza mpaka Burega kote kule wanalala vizuri. Timu ya Ghetto Boys anaanza katikati, Sylvester cheza Giri, kuna aliyepo ready kucheza Maguru, Kaskil cheza vizuri sana Xavi Jamari cheza vizuri sana Masi, kocha alimwambia kokota mpira, cheza ndivyo sivyo. Yaho Yaho Mwange Leonard cheza vizuri sana, geuza uwanja, mali na kubali Joakim Jamari, mchezaji wa zamani wa timu ya Miracle Football Club, usajili ghali kwelikweli, cheza vizuri sana Itungano Wilonja, cheza ndivyo sivyo. Kickson anamwambia njoo huku, mko mbali sana, namwachia Sylvester, baba mzazi, baba fundi wa kabumbu, mali nafika hii, cheza ndivyo sivyo. Yona Brighton Guy cheza katikati, Benton Diero anaokoa jahadhi. Sylvester maridadi sana, wao wanapoteza mali. Masi mwekea Kante anaucheza Etungano Xavi anauchop katikati, Dieudonné Benton anageuza uwanja na golikipa PDD air save, anaangalia uwanja vizuri.
Anashika kiuno Dibala anakimbia, anasema pale sifiki braza. Huyu ni hatari sana, mwamba kweli kweli. Wanazaliza Sumail anakataa Nkeshimana Jamari Sylvester Kakos ondoka mali Kitungano Clouds mzee wa Penjo cheza vizuri sana Sylvester Tiedore Benton anamwekea mtoto hatari, uwanja wote unamwangalia huyu tu, ni mambo ya humu tu. Anasema ule mpira umepotea ule, anaucheza mbali kule. Ukisikia mpira ambao labda tunaushuhudia ni Kamboje Cup, ni ligi ya Kamboje hii. Mashabiki wana mabunduki uwanjani. Dennis Ekela cheza katikati, Dieudonné Benton, Sumail Joakim Jamba weka cross huku, lakini Marichari imetoka nje na itakuwa ni goal kick. Itakuwa ni goal kick ya kuanzishwa na golikipa huyu Brich Wanaman Aniset, anamwanzia Nkeshima na Jamari Maguru. Ramos Rafael cheza vizuri sana Kaskil, wow, maridadi sana Dennis Maestro Ekela anawakaanga vizuri kama chapati hivi, cheza vizuri sana Xavi, cheza ndivyo sivyo Dibalduz, na anaucheza nje Benton Dieudonné.
Rafa! Rafa! Shambulie pale, wabaki mimi. Wilo! Wilo! Kante, kante wacha Wilo.
Weka katikati kule, anayo air save mali ile anayo na anatamba nayo. Dakika ikiwa ni ya 82 ya kipindi cha lala salama. Sylvester anamwekea kijana mtanashati kweli kweli, huyu ni hatari sana huyu, anayo mali. Kante anarudi nyuma, Garnacho Fernandez cheza ndivyo sivyo, bado anayo mali. Cloud okoa mali, si Sylvester Kakoz anacheza katikati kule, anaokoa Ramos Rafael na mpira utakuwa ni corner kick. Wanajaribu kupress lakini Abei wana mchezaji mmoja tu ambaye yeye akigusa mpira tu uwanja mzima una shine kweli kweli. Cheza katikati kule, Maguru anayo mali ile. Xavi anaweka pembeni kule kumtafuta Masi Mango. Masi anayo mali, anajaribu kupeleka mbuzi Tombwe. Masi anaondoka, anaingia kwenye box. Masi foul, no foul. Anasema no foul. Masi stand up so that you may keep on playing. The game is not complicated, it's the game that is very tough. Sylvester anamwekea kwenye njia za kupita. Sumail yuko mbele, hatari kwenye lango ya timu ya Ghetto Boys. Sumail cheza vizuri sana Maguru, Maguru cheza vizuri sana Maguru, super save, save ya maana ile. Alikuwa bado kucross center line. Sylvester Kakozi anasimama nyuma ya mpira, Kwa nafasi ya kucheza corner kick, dakika ikiwa ni ya 85 ya mchezo, anaweka katikati Giri anamwachia Garinacho Fernandez, maridadi sana, peleka mbuzi Tombwe zinakataa. Kaskil kokota kabumbu vizuri, Dibaldus mapema tu anakata uwanja vizuri, jaribu kumtafuta Masi Dennis Ekela, Ramos Rafael anamwaga krosi maziwa kweli kavi, anapata mali Masi, lakini mali tayari imezama nje ile. Anaanza Kickson Giri Rafael, cheza vizuri sana Cloud na mali imezama nje ile. Wakati tunashuhudia dakika ya 88 ya mchezo, Abe 1 Ghetto Boys 0. Joseph Mbonye fundi ondoka na mali Cloud fundi wa kabumbu anawageuza kama wanawake kitandani hivi. Cheza vizuri sana Jamba Cornelio Yaho Yaho Mwange Leonard fundi wa kabumbu, cheza katikati ya uwanja Jamba, maridadi sana, anageuza uwanja unakubali. Cheza vizuri sana Garnacho, Garnacho cheza vizuri sana Rafael Ramos. Now it's a corner again. Offside.
Kwa jazi kwa kundi lao. Mwamuzi anasema sio kona.
Ne offside.
Lakini wenzangu na mimi bwana, ndio hivyo sasa. Wahenga walisema yawi ya yawi, sasa yamekuwa.
Anaanza Ramos Rafael
Jezi namba 20.
anamwaga Majalo katikati kule, Dieudonné Benton anaucheza Dibaldus Brighton Guy anaokoa tena Dieudonné Kante, cheza vizuri Yaho Yaho Mwange Leonard ele Professor anamwekea kwenye njia za kupita Sylvester Kakoz kama mzungu hivi. Sylvester Kakoz anamwachia kwenye njia za kupita, cheza ndivyo sivyo. Garnacho
Mpira ule pale bado unaendelea.
anasema there is no offside.
Kusimamisha mpira. Wakisema rudisha kwa goalkeeper bana. Mwambia Keshimana rudisha mpira kule.
There is no offside. Return the ball and start it openly. Namwanzia moja kwa moja Xavi anaweka cross katikati, Yaho Yaho ele Professor Sylvester Kakoz Fernandez Cornelio Kickson Fernandez. Wow, gongwa chenga Masi anaambiwa na uwezo wa kukuogesha mchana kweupe. Anamwaga cross kule, magoli yamebaki Bujumbura na cross inawekwa Lubumbashi kule na itakuwa ni goal kick. Wanaongeza dakika 5 kwa ajili ya kamilisha dakika 90 za mchezo. Yaho Yaho Keshima na Jamari, cheza ndivyo sivyo. Jamba Ramos Rafael anatulia huyu, anaweka cross kule, Xavi anaingia katikati kule, Asokolo anamwaga cross, Kiri cheza vizuri sana, wamekuwa ni wachache sana kwenye box. El Professor cheza ndivyo sivyo. Dennis Ekela
Mpira unaendelea.
Xavi cheza pembeni kule, Etongano Wilonja anamwaga Majalo katikati, waogelee, anamwachia kwenye njia za kupita Yona Brighton Guy.
Anaurudisha pale pale. Cornelio anaokoa jahazi na mpira bado unaishi. Sylvester Kakoz, Dennis Ekela anajaribu kuingia Kaskil na mpira utakuwa tayari umetoka nje na itakuwa ni goal kick. Goalkeeper PDD Deza Sumail anauanza, cheza vizuri katikati, Xavi cheza Joseph Mbonye, cheza Kante, Jean-Marie Nkeshimana chezewa mazambi na Jamba.
Jamba amekwenda kumchezea mazambi Keshimana. Rusha mpira Maguru, piga mpira. Na mwamuzi anasema bwana mpira ule umejaa.
Ameenda kwa foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Abbey. Na nyuma ya kabumbu anasimama Dennis Ekela kweli kweli, anaucheza kule kwa Giri Xavi, watu wanaruka kama filamu hivi. Ramos Rafael cheza katikati vizuri, Kante cheza ndivyo sivyo, Jamba Benton Die cheza vizuri kumtafuta mzee wa spidi Garinacho, anakokota mpira sana huyu, anacheza katikati. Dennis baba, control zimelala zile. Xavi anampima vipimo vinakubali. Jean-Marie offside. Anasema bring the ball here and start kwenye position ile ya offside.
Subiri tuone. Dakika 5 tayari zimekwisha kwenda kukatika. Tunabaki tunaangalia katika na mwamuzi huyu atasema nini?
Wanaanza tayari. Jamba anauchoa pembeni kule. Jean-Marie Ramos Valeri cheza pale katikati ya uwanja. Jamba. Na dakika 90 za mchezo zinatamatika hapo kwenye uwanja wa Bunagana. Ghetto Boys 0 AB3 1, goli ambayo imefungwa na Cornelio dakika ya 6 tu ya kipindi cha pili. Mimi ni
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.